Tukiendelea ni kuwa katika kile kinachoonekana kuwa kuidhinisha pendekezo la kurekebisha katiba, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa katiba inapaswa kurekebishwa kila wakati ili kuwiana na hali ibuka nchini katika nyakati tofauti. Kwenye hotuba yake ya 11 kwa taifa kuhusu hali ya virusi vya korona nchini, Rais Kenyatta alitoa changamoto kwa taifa hili kutumia fursa hiyo na kutekeleza marekebisho ya katiba ambayo yatadumu kwa muda mrefu. Miito hiyo inawadia huku taifa likisubiri kufahamu yaliyomo katika ripoti ya kamati ya utekelezaji ya jopo la maridhiano nchini BBI ambayo inatarajiwa kuwasilishwa kwa rais.
Wave it to all of us as the fanfare is being played.
Muongo mmoja uliopita, mwaka 2010, maelfu ya Wakenya walifurika katika uwanja wa kihistoria wa Uhuru Park katika mji mkuu wa taifa hili Nairobi, kwa hafla maalum ya kuidhinishwa kwa katiba mpya. Sherehe hizo za kufana ziliashiria mwamko mpya kwa taifa hili ambapo wanaharakati walichukua miaka mingi kupigania kuwepo kwa katiba mpya. Miaka 10 baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya, mito ya kutaka katiba hiyo kurekebishwa imekuwa ikitawala ulingo wa kisiasa, huku wale wanaoiunga mkono wakisema kuwa ndiyo njia bora ya kuboresha taifa hili ambalo limekabiliwa na changamoto kadhaa za kikabila. Mkakati wa kuleta maridhiano nchini almaarufu BBI ulikuwa umeshika kasi huku janga la virusi vya korona vikidhibiti kasi hiyo iliyokuwa ikielekeza taifa katika mchakato wa kura ya maamuzi, huku kundi lililotarajiwa kuwasilisha ripoti yake kuhusu marekebisho ya katiba tarehe 30 mwezi Juni kuhusu utekelezaji wa ripoti ya BBI likilazimika kuahirisha uwasilishaji wa ripoti hiyo kwa rais. Kundi hilo ambalo lilikuwa limebuniwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kufuatia tukio la kihistoria la upatanisho almaarufu handshake mnamo mwezi Machi mwaka 2018 na kupewa ajenda ya vipengee 9 ya kupendekeza namna ya kushughulikia masuala ya kitaifa. Katika hotuba yake ya 11 kwa taifa kuhusu hali ya virusi vya korona nchini, Rais Kenyatta alitoa ishara ya wazi kuwa yuko tayari kuhakikisha kuwa marekebisho ya katiba yanafanywa kabla ya kukamilika kwa muhula wake utawala.
But the crafters of this social contract also told us and reminded us that a constitution was a work in progress. And as such, we were made to adopt it with a promise that in the future we will make it better. 10 years later, the moment to improve on it, I believe, is now.
Rais alisema kuwa taifa hili linapaswa kuchukulia katiba kuwa stakabadhi hai ambayo inapaswa kubadilishwa kila mara kwa kuzingatia hali zinazoibuka tofauti na awali ambapo katiba zilibuniwa kukwepa makabiliano na mizozo ya wenyewe kwa wenyewe.
We must not, as a people, succumb to the paralysis of constitutional rigidity. We must treat a constitution as a living being, as a living document that must constantly adjust to our emerging realities.
Kiongozi wa taifa hili alisema kuwa nchi hii haipaswi kufuata mkondo zamani, ila inapaswa kuchagua njia mwafaka ambayo itahakikisha kuwa amani na usalama vinadumishwa huku ufanisi wa kiuchumi ukifurahiwa na kila mmoja.
After one of the most progressive constitutions, I believe the moment calls on us to do better. Instead of a ceasefire document that enforces a zero-sum game in which winner takes all and loser is expected to accept, the moment calls us to a new time. And on this, I want to emphasize to all of us that we must not go down a path of populism today, but let us choose a bold path, a path that will assure each and every Kenyan, regardless of where they come from, Their social background, their ethnic background, their religious background. Assure every Kenyan of sustained peace, security, and shared economic responsibility.
Matamshi ya rais yanawadia huku kukiwa na maoni tofauti kabla ya maadhimisho ya taifa ya miaka 10 ya utekelezaji wa katiba mpya. Kundi la mazungumzo la Baraza la Kitaifa la Makanisa limetoa wito kwa asasi zote za serikali kuimarisha uwajibikaji na kuzingatia katiba.
We call all members of parliament to end their perpetual partisan and ethnocentric bickering and execute their constitutional mandate of oversighting national revenue and its expenditure. For once, rise up and protect the lives and interests of Kenyans as it is required by your Article 94.
And we believe there are some areas that require some policies to be changed, some laws to be changed, and some amendments, including amendments to the Constitution.